My brother, the problem inakuwa parliament. Parliament ukiingia unakuwa exhausted financially. Ukiingia unakuwa finance problem uko nayo kwa sababu umetoka kwa vita, uko na vidonda mingi sana. Kitu ya kwanza, benki naangalia, ikiona hakuna petition kwako ya kuappeal ama challenge, wanakuita kukufanya first aid. Wanakwambia, "Ndugu yangu, tunaona umeumia hivi hivi. We can give you 10 million, eh? Uwe ukilipa kwa utaratibu polepole, uponese vidonda." Nani hatachukua?
Unachukua.
Wanachukua.
Eh, na umetoka kwa campaign.
Wanatoka hapo wanakuta iko pesa ya kununua nyumba inapeanwa 3%. Wanakimbia kwa sababu loan huwa inapeanwa 2 month or 3 month ya term yako kukwisha, unapewa on those conditions, ati ikikwisha hamuna deni na mtu. Anapewa 30 million ama 35 pale alipewa 10. Anarudi tena, anakuja anataka kununua gari, ananunua tena nini? Gari. I want to tell you the truth, and this is the truth, why we have problem kwa sababu ya siasa. Huyo mtu nakuta payslip yake, I want to tell you, it is not more than 10,000, 6,000. So if we get somewhere, pengine if he was not stable outside, ikifika pahali anasikia 10,000, 50,000 inapeanwa kwa kamati, kwa nini? Hiyo ndio lengo lake, asurvive, kwa sababu hata wengine endi nyumbani. I'm telling you as my brother, the fact and the way it is. So ndio naona wanakuwa corrupted, and I'm saying this as my brother, let's give the court the respect. Lakini ukiangalia mtu wote mwananchi aliangalia system vile ilikuwa inapelekwa bunge, eh? Na vile Weta alikuwa anakata watu wengine, eh? Anakata, and I think is funny kwa sababu anaenda ukiwa yuko mlengo mwingine, anakupea wewe point of order. Ukienda kujibu anakwambia your time is finished.
Mic inazima.
You know, we so biased on that thing, eh? So lengo maneno yangu ningesema hawa watu wanakuwa very greedy na tumeona pesa ikizungushwa. Finally ya Senate nilikuwa nasikia ya bunge walikuwa wanapewa milioni 2, milioni 3, lakini ya Senate haifiki wakati yao ya kuvuna ilikuwa imefika.
Kulingana na seneta wa kaunti ya Nyandarua, Senator John Methu anasema around 10 million.
Exactly. That's what they were getting, wale iko 10 million.
Senate. Allegations though.
Yes, the allegation, yes. Lakini I want to confirm to you, I've been there, I know how that thing operates. Na siku hiyo ya Senate ilikuwa ni siku yao ya kuvuna. Why? Governor wa Kericho alinyonywa 3-3. Hapa wamenyonya serikali kumi kumi. That means now ameweza kulipa deni ya gari. Yes. Na naona ni miaka 2 mambo inafanya nini?
Eh, inaenda.
So these are the things makes the parliament not stable. But I think the end of the day, as my brother had said here, tulaumu voter mwenyewe. Because yule mtu anasimama sasa, kama kijana yangu anasimama Bungoma. Sasa Central akikuja hatumjui. Ingawa mimi nakaa Nakuru, Nakuru akikuja hatumjui. Lakini watu ya Bungoma wanajua huyu kijana kuzaliwa kwake, masomo yake, ualimu yake, then elect the right people.